Kando hivyo.
Nimeamua sitarudi nyuma, nimeamua sitarudi nyuma, hata iweje, sitarudi nyuma, hata iweje, sitarudi nami Baba katika nifike mbinguni kwa Baba, hadi nifike mbinguni kwa Baba, tembea nami Baba, kati ya vyote songa, huko njiani nakutana wengi walioianza safari kama mimi, wameamua kuianza safari, wameamua kuianza safari. Nimeamua sitarudi nyuma, nimeamua sitarudi nyuma, hata iweje, sitarudi nyuma, hata iweje, sitembea nami Baba katika safari, tembea nami Baba katika safari, hadi nifike mbinguni kwa Baba, hadi nifike mbinguni kwa Baba, tembea nami Baba katika safari, tembea nami Baba katika safari. Niko katika safari ndefu yenye milima na mabonde mengi, yenye wanyama wakali njiani, wanisusia nisiendelee, wanisusia nisiendelee. Nimeamua sitarudi nyuma, nimeamua sitarudi nyuma, hata iweje. Tembea nami Baba katika safari, tembea nami Baba katika safari, hadi nifike mbinguni kwa Baba, hadi nifike mbinguni kwa Baba. Tembea nami Baba katika safari, tembea nami Baba katika safari. Na vilio vyote vyanisonga, huko njiani nakutana wengi walioianza safari kama mimi, wameamua kuiacha safari, wameamua kuiacha safari. Nimeamua sitarudi nyuma, nimeamua sitarudi nyuma, hata iweje, sitarudi nyuma, hata iweje, sitarudi nyuma. Ee Mwokozi Yesu, nishike mkono, Ee Mwokozi Yesu, nishike mkono, tembea nami Baba katika safari, tembea nami Baba katika safari.
Haya, haya, mnakalia mahali. Kwaya zote zimetoka kule zimeingia huku. Mnakalia mahali. Kwaya zilipotoka nje ingieni, nimeongeza viti mahali hapa. Ingieni watoto.
Wako tayari wanataka kuweka. Vile waliletea jina la huyu, nikaangalia kwa makini tabia zake, mienendo zake, nikalinganisha na Biblia Wakorintho wa pili 6:1 mpaka 11, nikarudi Timotheo wa kwanza 3:1 mpaka 5, nikapata anastahili.
Atalinda hii kanisa, atalinda hii wilaya, atashirikiana pia na mission kwa njia ambayo inatakikana. Kwa hivyo naona ni vizuri tumeweka wazi wakfu hata pamoja na wahudumu wale ambao atakubaliana kufanya nao kazi. Tunaangalia wana wito wa kufanya kazi ya Mungu, uongo ama ukweli? Alafu ni wale ambao wanahubiri neno la Mungu, uongo ama ukweli? Sasa nastahili tumpee nafasi ya uongozi kama Bwana Reverend, uongo ama ukweli? Na tunajua kwamba watakuwa wakifanya kazi ya Mungu, sio kazi ya shetani. Si mna habari kuna mapasta wengine wanafanya kazi ya mashetani? Si wako wako? Sidhani huyu ni mmoja wao. Kusema hapana, huyu ni mmoja wao, haiwezekani. Amen. Sasa ndani yake ana kibarua kikubwa kila ambao inamshauri wakati mwingine akifikia wakati akiona ugumu, sisi kama wazazi wake kama mission bado tunamhitaji akuja kae nasi. Lolote anaona kwamba tunaweza share na yeye, tuko tayari kusaidiana na yeye. Kwa hiyo Bwana Josephat Mayavi pamoja na bibi yako, kama mliopakwa mafuta na kutengwa siku ya leo kwa huduma ambao Mungu amemtia, nitawaagiza mbele ya Bwana Yesu Kristo na mkutano huu kwamba uhubiri Injili ukiwa tayari wakati unaofaa na wakati usio, na kwamba ulishe kondoo la Mungu, uepuke dalili zote za uovu, na uwe mkaribishaji mwenye busara na mwenye haki, mtakatifu na kiasi kwa ajili ya siku zote, ukiishi kwa utakatifu. Sema amen. Tena kuna yeyote anaweza kwamba yastahili kuwa reverend wa hii wilaya, ainue mkono na apinge? Hamna. Na kuna yeyote ambaye anastahili, anafaa na anastahili kuongoza? Hapo hakuna tena. Hapo ni nani huyo? Ni yeye, ni yeye peke yake. Na kuna kwenu nyinyi, kuna yule ambaye anampa mkono kamilifu kwamba hatakuwa kinyume na yeye, atampa support pia wakati anayohitaji. Hapo ni nani huyo? Wewe, nyinyi. Very good. Amen. Kwa hivyo mimi leo nitamwomba asimame pamoja na bibi yake, ile wako hapo hivyo watasimama. Hiki ni cheti cha kuonyesha kwamba Bwana Josephat Mayavi Shikumu yeye ndiye amechaguliwa kuwa reverend wa wilaya ya kanisa hili. Amen. Stakabadhi ndio hiki. Pia hii ni stakabadhi ya kuonyesha kwamba Faith Pentecostal Hope Church, Reverend Joseph Mayavi Shikumu, District Superintendent. Makofi. Amen. Kwa hivyo nitaomba, kuna rafiki yake mmoja hapo alisema alitoka mbali na yeye anajua aje awaweke mbele.
Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Siku kuu, siku hii tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka wa 2023,
Asante kwa ajili ya viongozi hawa, ndugu wetu mpendwa, mtumishi wako mpakwa mafuta pamoja na mkewe, wamesimama mbele ya umati huu wote. Baba, unahitaji mkono wako na baraka zako. Mungu unayejua ndani ya watu wako, Mungu uliochagua waliokuwa wako, mtumishi Josephat pamoja na mkewe, utawabariki unaposimama kwa ajili ya kazi hii ambayo umewatumikia. Funike na damu ya Yesu, wajaze mara tena na nguvu za Roho Mtakatifu. Endelea kuwa mwalimu wao kwa ajili ya neno, endelea kuwa mwalimu wao kwa ajili ya maombi, na Baba watang'ara, watakuwa taa jinsi Baba ulivyowachagua. Asante Bwana, mtumishi wako anapoendelea kuomba, naomba ya kwamba amani yako na ufunuo wako wa Roho Mtakatifu na nguvu zako zikawe pamoja na wao, na ni kwa ajili ya Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.
Pita, lakini usiache neno lipite bure. Simama na neno ikuokoe. Nimekuweka hapa kama reverend, jua kwamba wewe haupendi mambo ya uganga. Kuna waombaji wengi wameenda uganga, wana madawa hata kwa madhabahu wakati mwingine. Wengine wanachanganya kwamba na Holy Spirit, lakini ni vitu zingine za ajabu ajabu. Sasa na wewe sitaki kwenda ongeza maarifa mengine yenye si yake Mwenyezi Mungu. Mimi siombei kitambaa wala sijapewa ujasiri wa kutumia mafuta hata maji. Ujasiri huo bado naomba Mungu akinipa nitaanza kuutumia. Kwa hivyo na wewe usitumie ujasiri wa aina hiyo. Mungu anasema kwamba amepewa ufanye kazi tu, usiongeze kitu kingine. Uongo ama ukweli? Lakini wasoma Biblia nao wanajua sisi hatutafika kule, lakini wakati ukifika tutafika huko. Kama utafika hatutafika huko. Amen. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba chochote ukifanya, acha tukashirikiane, na chochote kile unaona kwamba kimeanza kuleta mushkil, uko tayari kuja kushirikiana na sisi, tukae pamoja, tusaidiane. Kunao wala watakuwa wadogo wako jinsi vile, na wengine wasitafute visingizio kutafuta maneno kukwamisha imani yako. Kama Mungu amemleta afanye kazi pamoja na wewe, awe na roho ya utu ya Roho Mtakatifu, atafanya kazi na wewe. Na kama mtakuwa na yule ambao anajitakia, lazima muachane na yeye. Na mkiachana na yeye usilielie, wacha aende, kwa sababu labda analeta confusion kwa kazi ya Mungu aliyekuita. Amen. Lazima aende, mwingine akuje, na kwenye anaenda mwingine anajua. Haleluya. Nashukuru Mungu kwa sababu hata mimi mwenyewe najipiga kifua kwa sababu si rahisi kufanya kazi, mtanisamehe. Sawa. Tafuta muda neno lingine hapa ni baya, nitakera wengine. Lakini sitanisamehe. Itakuwa na ngashi kuliko sikhole kazi na mundu mwangata. Hilo liko hivyo. Nilisema wacha mimi nataka kujaribu huyu. Si tunafanya kazi vizuri. Si wakati umefika sasa ni reverend. Sasa mnasema si muongo. Labda hao walisema hawako na Yesu, sisi wenye Yesu tutafanya kazi pamoja. Sababu Yesu hakuwa na mpaka. Amen. Mnaangalia kama mmekasirika. Lakini mawanga msikasirike. Amen. Amen. Nashukuru kijana yenu ama kijana yetu nani? Ushuhuda mimi nilikuwa bado sijatoa. Nimetoa alafu nipeane nafasi kwa mama yake pia atoe. Si ni kweli? Kandu anisho kwa ushuhuda wewe. Nzembe anisho kwa wala. Unu wala uchoni tena neno bora si mbaya. Mtu mzuri, mtoto mtiifu, ana heshima zake. Na hata hii program ya ugeni huu, hata najua wengine hamkulala karibu miezi mbili tatu. Mmekuwa hapa na shughuli chungu nzima. Kwa ajili ya huyu kusimamishwa awe reverend. Mlimsupport vizuri. Nimempa heko na mimi pia. Na imani ya kwamba kuna wengine walikuza mfuko yao kwa ajili ya ugeni ukaa vile imekaa hivi. Si ni kweli? Hujapoteza, umeweka kwa account yako. Wakati Mungu ataanza kurudisha utashangaa. Kwa hivyo ninajua sisi wote tumependa jinsi vile alivyo hivyo, acha tukampe support aende mbele kufanya kazi ya Mungu. Kuna wakubwa wengine, mabishop wengine hawataki wadogo wainuke. Mimi si wa aina hiyo.
Mimi nakuza mtoto wa aina hii. Hata kuna wengine hapo, waje tusimamishe. Wapi hawa? Wapi na Maboniface? Wapi Andole? Wapi Kiro? Wapi Agri Matasi? Wapi Anunda nani? Walikuja kwangu wakiwa wadogo kama hawa. Saa hizi ni wakubwa. Hiyo ukiwauliza nani anafuata mimi Bishop Reverend nani, watakwambia Mungu ndiye anajua. Hawajui, hata mimi sijui. Lakini najua ni watoto wale nimewakuza wakiwa wadogo. Si wanatoka mbali. Sasa ukifikiria niliwakuza wakiwa yenye miaka hii mpaka wamefika miaka hii. Sasa wewe unafikiria mimi naweza kuwa na miaka ngapi? Just guess. Guess tu. Si ni ngumu. Lakini Mungu anajua. Thank you. Asanteni sana. Wakati tutafika nitakuja kusalimia mchana. Karibu. Kuna watu wengine wanasema huyu yule tunakaa na yeye. Unashindwa kuelewa huyu ni nani. Sasa ningesema namna gani? Hata nyinyi hamjui. Hata huyu sijui mwenyewe atasema sawa.
Yule anayelala hataona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niimbe tu hii wimbo. Umbali nimetoka Baba, ni wema wako. Ndiposa ninasema wewe ni Ebeneza. Umbali nimetoka Baba, umbali nimetoka Baba, ni wema wako. Ndiposa ninasema wewe ni Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwangu ni kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani, yule ambaye ametenga siku ya leo imekaa vile nimuone kwa mwaka niliyomuona na kufikia wakati huu sio vile alivyokuwa, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha ya kwamba Mungu anatenda mema. Na mtoto wangu msichana, unajua wamama sisi hulinda boma, na unasikia mambo inakuja mingi, ikitokea huku wache ipitie huku, ikifanya nini? Macho ifanye nini? Ione. Mdomo isifanye nini? Sijibu. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana. Mwite Jessica Lukunga.
Kabla sijaingiza hiyo program, nataka sasa tujue hawa na kina nani wenye wako kwa madhabahu, si ni kweli? Sisi hatujui nyinyi, si mtaanza kujitambulisha.
Niseme nini Baba?
Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Kwani ninashukuru. Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Kwani ninashukuru. Yesu Bwana asifiwe. Asifiwe kanisa. Bendera ya Yesu. Bendera ya furaha. Bwana asifiwe. Mimi nikisimama hapa namshukuru Mungu. Umbali huu ambao amenilete imegharimu mkono wake. Bwana asifiwe. Hakika ni kwa.
Mapenzi yake kuitenga siku ya leo kuwa jinsi ilivyo. Bwana asifiwe. Nasema asante kwa sababu ya Bishop na ofisi yake kwa jumla. Bwana asifiwe. Nimewakaribisha sana ni kwa ajili ya hii shughuli ambayo mmekuja kuifanya. Bwana asifiwe. Ninakaribisha wote ambao wamekuja, ambao wamesikia mwito. Ninasema ni asante, nimewakaribisha sana, jisikie uhuru kuwa kwa hekalu la Bwana. Bwana asifiwe. Sasa sana nasema asante ni kwa sababu ya mme wangu kuwekelewa kijiti kuwa reverend. Haleluya. Nasema asante ni kwa sababu hakika imegharimu mkono wa Mungu. Ninaloomba ya kwamba hakika Mungu mwenyewe akasimame na yeye anapofanya hii kazi. Bwana asifiwe. Mungu akamjalie nguvu, Mungu akamjalie hekima, Mungu akamjalie maarifa. Ni kwa sababu ya kazi ya kusimama na kondoo zake. Bwana asifiwe. Akasimame naye ni kwa sababu ni kazi ngumu, lakini akiwa na huyu Yesu hakika atakuwa mshindi. Bwana asifiwe. Nimesema hayo machache. Kwa majina ni Eunice Mayavi. Hayo tu, mbarikiwe. Karibu Reverend.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwamba ninaweza kuwa na furaha hata nikasahau kujua wewe ni nani. Sasa kuna mtu akiniambia jina wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahia kwa sababu Mungu ndiye amefanya siku hii vile vile ilivyo. Sio kwa uwezo wangu, sio kwa uwezo wa baba yangu wa kiroho, sio kwa uwezo wa mke wangu dada huyu Eunice anaitwa Maya. Yaani sio mwingine, ni wa nani? Amen. Mnafurahia? Na unajua kwamba baba wangu wa kiroho ameniombea akaniinua mahali kulingana na neno lake Mwenyezi Mungu. Amen. Na kwa sababu ni kama nilikuwa ninamshusha mahali akaniweka, na hata kuna mtu mwingine ananishusha mahali, ninataka hata pia mimi nimweke mahali. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Huyu si mke wangu. Anaitwa Pastor Eunice. Ako hapa sasa, ninataka pia yeye.
Pigia Yesu makofi na vigelegele kwa Yesu tafadhali. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Shangilia ukifurahia ndani ya Yesu. Pigia Yesu makofi.
Hata huyu ambaye anaitwa Eunice mke wa Mayangi tena ni mtoto wangu wa kiroho. Katika kuomba kwangu na kufunga kwangu, siku nyingine niliomba akafikiria mchezo, nikaingia kiwango kingine katika ukumbi wa kiroho. Ulijikuta ukiwa aje? Hii mic inakatakata na mimi sio mtu.
Nilipata sijielewi, yaani naenda kifutifuti.
Nilikuwa kwa nyumba, niliomba na nilikuwa nimefunga wiki mbili. Nikamwambia Mungu, wakati wewe umenichagua na kunijaza na Roho Mtakatifu, siwezi nikakaa na mtu ambaye hana Roho Mtakatifu. Nikaomba kwake Mwenyezi Mungu. Mungu akamjaza, akatuma Roho wa mwanaye, akashuka ndani yake. Ilikuwa dakika na sita. Akaanza kuongea lugha ama lugha mpya. Amen. Na nikaelezewa kutafsiri eti kwamba jambo moja alisema eti kwamba hata niacha. Akaongezea kwamba pia yeye atakuwa mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo leo yeye nikiwa reverend, naye ataitwa pastor. Sitamvalisha kama hakuna wimbo.
Ninashukuru Mungu maana amenijalia kunipa mke, tena ni mtumishi wa Mungu. Yeye anaitwa Eunice Mayambi na mimi naitwa Josephat Reverend. Jamaa aitwe Senior Pastor. Kwa hivyo sio mimi ambaye nimekuchagua, ni Mungu ndiye amekuchagua. Ni kwamba wewe unashinda wengine, bali ni neema tu yake Mwenyezi Mungu ukaweze kusimama na kufanya ile kazi ambayo umepewa kuanzia leo na hata milele. Na sio kwamba ni kiboko ama ni fungu ya kumcharaza huyu dada, ni neema ambayo Mungu ameshaangusha katikati ya maisha na nyumba. Kwa hiyo ninakuvalisha kwa jina la Mungu Baba. Nyimbo ziko wapi? Na kijana barobaro lazima wamwinue na wamweke awe nini? Coordinator. District. Huyu jamaa kweli anatosha. Ukimwangalia kama anatosha, mwambie njoo chongea mchungaji. Nimwekee ama nisimwekee? Kwa jina la Mungu.
Pigia Yesu vigelegele kwa Yesu jamani.
Huyo naye Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu ambaye ako na bidii, ni mtu ambaye ni mcheshi, na Mungu akamchagua kuwa district secretary. Na niliona mdosi wake leo hakusahau mdosi, wakati yeye anapewa hii nyadhifa, lazima mdosi wake achongee. Amen. Anaitwa Nora. Ni nani sasa hivi? Je, umekataa? Haujakataa? Umefurahia? Kuna mioyo mbili, ya ndani na ya nje. Yote. Mwenye atampandisha ni Atakuwa wa kanisa kuanzia leo kwa jina la Mungu.
Piga Yesu vigelegele. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Haleluya. Leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Leo ni siku njema, siku njema, nimemuona Bwana. Leo ni siku njema.
Anatoka tu hapa chini. Anatoka tu hapa hapa.
Piga Yesu shangwe na vigelegele.
Pastor mwenye alitulisha kwa neno, yeye ndiye anamwekea nini? Huyu jamaa ambao umemleta hapa mbele ya madhabahu anaitwa nani? Huyu jamaa ambao umemleta mbele ya madhabahu anaitwa nani? Ni nani wako? Kwa hivyo Pastor nani? Amewekwa nini? Amen. Sasa sio pastor tu, but sasa yeye ni district treasurer. Amen. Na kuna headquarter secretary taka aje amwekee nini hii headquarter secretary.
Piga Yesu makofi na makelele kwa Baba. Nimemuona Bwana.
Amen. Amwekee hiyo badge ya yeye kuwa pastor treasurer kwa jina la Mtakatifu. Anakuanga na mtu mwingine anaitwa nani kule nyumbani? Ason. Lakini yeye kama mvua ilizuia. Ako wapi? Na yeye
Piga Yesu makofi.
wimbo kwa
Leo ni siku njema, nimemuona Bwana. Leo ni siku njema Baba.
Amen. Pastor wa headquarter anaitwa Matasio. Kama Korao njoo. Tamwekea headquarter Paris Pastor anamwekea kwa jina la Mungu.
Makofi. Sana. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Pastor James anapokaribia mbele.
Peke yake. Yeah! Haleluya. Wanawekewa pasi kutoka wapi? Etu konto. Boniface.
Yesu wa baraka.
Anawekewa kwa jina. Wamewekea kwa jina.
Takatifu.
Kuambia waende wakule nini? Chips. Hivi tena tumlete mwingine. Hivi so
Pastor Thomas Minza.
Pigia Yesu makofi. Anapokaribia Pastor Thomas. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Namvalisha Pastor Thomas kwa jina la Baba la Mwana na Roho.
Pigia Yesu vigelegele kwa Yesu. Oh, baraka, baraka, baraka. Oh, Yesu baraka.
wanamwekea hii kwa jina.
La Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tunasherehekea neema ya Bwana, oh, jina la Yesu ni ngome imara. Oh, tunasherehekea ushindi wa Bwana, oh, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, oh, jina la Yesu ni ngome imara. Tunasherehekea ushindi wa Bwana, oh, jina la Yesu ni ngome imara.
Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Pia makofi.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana kwa jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, kwa jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea kibali cha Bwana kwa jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana, kwa jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea neema ya Bwana kwa jina la Yesu ni ngome imara. Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Na mama zenu anaitwa
Pamela Enechera. Pigia Yesu makofi, makofi, makofi kwa Yesu. Tunapomkaribisha Mama Pamela.
District Assembly. Wawekee kwa jina
La Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Zinakwanga na Pastor Mdoka kweli. Sasa nataka huyu mtu ambaye anaitwa Praise and Worship leader huyu ni nani? Amwekee kwa jina Judith Lugari. Melvin Were. Mariam Ndio huyo. Calvin Aseka. Calvin Aseka. Kwa nyuma yake. Faith Akinyi. Yeah. Wawekee kwa jina
La Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Haya, umechelewa kuimba, wacha tu, umechelewa kuimba. Kwa hiyo Reverend Mavi, hili ni neno la Mungu, nataka likuweke huru, uwe huru, lifanye na moyo mmoja, jinsi ulivyokuja kwangu. Mimi si mganga, mimi namtumikia Mwenyezi Mungu. Karibuni.
Kidogo. Sasa ninaomba hivi, wale viongozi wa hapa.
Kwa majina ni Pastor Caleb Andole kutoka Libwana Assembly.
Bwana asifiwe. Pastor Kikatazo kutoka Msoni.
Huduma wa mwana wa Mungu tunapewa Bwana Mungu mwenyewe, tunapewa Bwana Mungu mwenyewe.
Unapewa na Mungu mwenyewe, unapewa na Mungu mwenyewe.
Kama wewe umejihoji, umepata kwamba kuna jambo lile ungeenda kwa pastor kwanza utubu. Takuonyesha imekuwa ushirika moja, imani moja, kanisa moja, maombi moja. Pia inaponya kwa imani yako. Amen. Hii meza Bwana nitaachilia Reverend Mayavi ataiongoza. Nataka iende kwa muda mfupi sana. Nimeshasema kama wewe utabatizwa kwa maji mengi, tafadhali usiitumie. Na kama wewe ni mgonjwa, ungejihoji, tafuta pastor akuombee na utumie. Ama wewe kama wewe ni mwizi, usitumie kama hujatubu. Nimesema makosa, nasikia kulalamika. Ama wewe unaruka kwa milango ya watu, usitumie. Hata kama unatupa mihoho, usitumie, itakuua. Amen. Tumekubaliana hivi. Kwa hivyo Reverend Mayavi, nataka msaidiane na viongozi na viongozi wako kuweka hii meza ya Bwana kwa muda mfupi sana, alafu tumalize ibada yetu. Karibu. Tutapata utaratibu, najua kila kitu iko right, sawa hapo. Nitaomba wapi pastors msaidie kiasi. Hii.
Amen. Ni wakati wa meza ya Bwana na ninajua kwamba kila mmoja ako tayari kushiriki hii meza ya Bwana. Ni siku ambayo Mungu ameiteua na kufanya jinsi vile ilivyo, ili kwamba tunaposhiriki huu mkate na damu tunatangaza, amen, tunatangaza kufa kwake na kufufuka kwake kwa uhai. Na wakati tunaposhiriki kanisa, meza ya Bwana, huyu ni uhai. Tunatangaza uhai kanisani, tunatangaza ushindi na tunamuinua mwana wa pekee wake Mwenyezi Mungu. Tusome, kama kuna mtu ako na Biblia asome First Corinthians chapter 11 verse 23 up to 29. Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 ubeti wa 23 hadi 29.
Inasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, na kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula na kukitwaa kikombe, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mkunywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila aulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula kwa kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokupapanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wapo wengi kwenu walio hawawezi na wadhaifu, na watu kadhaa wa kadhaa wamelala.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwa kinywa cha Mtume Paulo ili kwamba kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, na mimi nilipokea kwa huyu Bwana, na nataka leo niwapee huu mkate wa Bwana kutangaza mauti yake. Najua kwamba ni siri, hii ni mambo ya siri, kanisa na uhai kwako wewe. Ndio maana maandiko yanasema kwamba ujihoji, maana kuna wengine hawatashiriki, maana wametekwa nyara ama hawatakuwa tayari, lakini ingekuwa upande wako jambo la faida kama ungeshiriki hii meza ya Bwana, maana kama hata kuna magonjwa ya kansa, presha na shida za kila aina, Lakini unaposhiriki hii meza ya Bwana, huenda unaweza kuondolewa hizo mizigo ambazo shetani amekubebesha. Sio eti kwamba ni meza tu, kuna uhai, kuna utakaso na kuna kuinuliwa. Kwa hivyo kwa wale ambao kweli watakaoshiriki hii meza ya Bwana, hautatoka mahali hapa chini ulipokuja, bali utatoka pengine umeokolewa ama umefunguliwa. Huenda utaenda upate kazi, huenda utaenda nyumbani uinuliwe kiroho, huenda utaenda nyumbani uone ushindi wako Yesu kwa kushiriki kwako hii meza ya Bwana. Kwa hivyo ndio maana wengine wajihoji kwamba kabla haujatongea karibu na kushiriki hii meza ya Bwana, ujiangalie, ujihoji ndani ya moyo wako, je, unakubalika kushiriki hii meza ya Bwana? Na kweli itakusaidia kuokolewa na kupata ushindi. Kwa hivyo najua kwamba tu pamoja na mko tayari kupokea hii meza ya Bwana. Amen. Kwa hivyo wakati tunapochukua meza ya Bwana nikileta mbele zako kwa ajili ya utakaso na huu ushirikiano ambayo Mungu naomba pale tunaposhiriki hii meza ya Bwana Mungu usituache, bali uwe pamoja nasi, wacha tukaweze kufanikiwa na hii ndio agano ambayo kweli umetupatia sisi kama mitume na washirika na hata kanisa Bwana, kwamba tutakuwa tukihitimisha ilani sheria zako ili tukaweze kuokolewa. Baba, mkate na damu ninaweka mikononi mwako, ninaiombea uitakaze Bwana maisha yote, mama, mzee, kijana na yeyote yule atakayeshiriki, wacha Mungu akamtoe kwa shida alizowekwa na Mungu shetani, akaokolewe na akaweze kufikia malengo ya maisha yake, akatakasike na akafurahia maisha yake mpya ambayo kweli leo umepanga kumwanzishia maisha mapya katika maisha yake. Wacha Mungu wangu ukaweze Bwana kuweka wakfu huu mkate siku hii tunaweza kuwa tunapotakasa tunaposhiriki Mungu yale shida na matatizo na mizigo tunazobebeshwa zitatuondokea, na hakika Mungu tutaona ukuu na wema na fadhili zako, na sifa hii na utukufu zitakurudia, maana ni Mwokozi, katika jina la Yesu naomba na kuamini. Salama. Sio nitapata wapi maji? Ninaona maji kushiriki mkate ambao ni mwili wa Bwana wetu Yesu.
Chakula cha Bwana sasa ki tayari, fungueni mioyo tule pamoja. Chakula cha Bwana sasa ki tayari, fungueni mioyo tule pamoja. Na meza ya Bwana sasa i tayari, fungueni mioyo tule pamoja. Chakula cha Bwana sasa ki tayari, fungueni mioyo tule pamoja. Na meza
Bwana asifiwe. Wacha nishukuru Mungu kwa siku ya leo. Natangulia kumkaribisha karibu nyumbani, tena karibu kwa kanisa. Bwana asifiwe. Kwa majina muita Jackson Mrono Shikuku, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Ndugu yangu Reverend anakuita siku ya leo, ndugu yangu wa karibu sana. Bwana asifiwe. Tumekuwa hapa lakini tumeenda kidogo nje, lakini tuko pamoja. Bwana asifiwe. Ningesema tu niambia ndugu yangu kitu moja. Kazi ya Mungu iko na changamoto na iko na vikwazo. Lazima uombe Mungu akupe hekima na maarifa kwa ajili ya kusimama na kazi yako. Bwana asifiwe. Mimi nashukuru Mungu siku ya leo kwa sababu nikianza kuomba ili boma hili kwa shida. Bwana asifiwe. Lakini shukuru Mungu maana Mungu ametimiza ahadi yake. Bwana asifiwe. Mungu ametimiza ahadi yake. Siku ya leo naona furaha. Ninashukuru Mungu maana maombi yangu Mungu alisikia. Bwana asifiwe. Mama Rhoda tumetoka naye mbali. Hapana. Tumetoka naye mbali mbali zaidi huyu mama. Kwa sababu tulikuwa tunaomba kwa ile boma yote watu wangapi? Lakini siku ya leo wacha nishukuru Mungu maana watumishi wa Mungu kwa boma hili ni wengi. Bwana asifiwe. Tumepata reverend na wengine wako na tena wengi. Bwana asifiwe. Hata mimi nafanya kazi ya Mungu, lakini wacha tumwombee ndugu yangu. Ndugu yangu nakupea nakwambia siku ya leo watu wanachunga ni wengi. Lakini wacha tu Mungu mwenyewe akuongoze, akutawale na akusimamie. Itakuwa jambo la muhimu. Sisi tuko pamoja na wewe, tuko nyuma yako kwa kila jambo, tutaenda sambamba pamoja. Wacha nishukuru kwa hayo, moyo wa kubarikiwa.
Watu wa kamera wako wapi? Mnaangalia tu macho, hamna kamera. Macho peke yake itatusaidia na nini?
Baba, asante Kristo mwana Mungu kwa hali hai Bwana, tunasema Kristo. Kazi ya kufanya Bwana si kazi yangu, tunasema ni kazi yako yenye kuhitaji. Nyosha mkono wako Bwana Yesu kwa vitakase. Umenikabidhi sadaka hizi zote naziweka mkononi mwako Bwana, na zitokee kwa amani. Acha wakaenda wabarikiwe na sifa zako zikuinuliwe. Yesu ninaomba na kuamini. Lukunga Shireka kutoka Msuli. Amen. Leo kuja hapa, najua kila mmoja alijua, alielewa kwa ajili ya kanisa kuliweka wakfu. Baada ya kuweka wakfu, tukatawaza pia Reverend Joseph Mayabi kwa Reverend wa hii wilaya. Amen. Huwezi ombea kanisa na likose muongozo ama likose kiongozi. Sasa kiongozi ya makanisa yote ile ambayo Bwana Mayabi atafungua, yeye atakuwa in charge. Atakuwa kiongozi kwa zile assembly zote zitakuwa chini yake, akijua kwamba sasa sisi Msoli ni mission yake. Tushasema kwamba lolote yule ambaye atakumbana nalo, ambaye atakuwa atahitaji msaada, atarudi kwa babake ambaye ni Msoli, alafu wanaelezana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vile ametawazwa hivyo, tushamwambia kwamba si kazi rahisi. Anahitaji aendelee na maombi vile amesimama na maombi muda wote, amekuwa wa maombi na asichoke. Sasa pale amewekwa ni bidii sana kwa upande wa maombi. Sisi nazidi kuomba sisi wote, Mungu akipenda, mmoja wetu mmoja mmoja ajue kwamba Mungu ni nani, Kristo ni nani, Roho ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni kazi yake kuweka watu pamoja, hata kama linaweza tokea jambo lenye linahitajika lisuluhishwe, tunakubaliana kwamba kanisa liwekwe mbele. Mara kwa mara vitu vingi vikitendeka Kenya hii, watu wa kanisa wengi wanawachwa nyuma, na kanisa ndio linaleta amani. Sasa bila amani hakuna amani inaweza kuwa. Sasa naomba sisi wote vile hata tuko hapa tushasema kwamba sisi wote tuungane kwa maombi kwa ajili ya Kenya yetu hii, sababu tunaipenda. Amen.
Ni maombi peke yake ile ambayo inaweza fanya sisi watu rudi pamoja, hata viongozi wetu wakae chini wasuluhishe. Hii mambo ya kuongea na kujipiga vifua wengine haitatuelekeza pazuri, sababu tunahitaji tuishi maisha. Hauwezi ishi maisha ukikimbilia msituni kama nchi zile zingine. Mnajua tabu zenye ziko huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaomba rais wetu mwenye ako saa hizi Ruto pamoja na baba wetu Raila Amolo Odinga wangeitana wakae pamoja kwa ajili ya kuleta amani Kenya hii. Amen. Upande wa maandamano, kulingana na sheria, sheria inaruhusu hivyo, lakini yawe maandamano ya amani inaruhusika. Sasa upande wetu sisi viongozi ama viongozi wa kidini, mambo kama maandamano wangekaa pamoja haingekuwa. Sasa maandamano imetangulia, viongozi wamebaki nyuma. Sasa kuna uwezekano wa mabaya kutokea wakati wowote, lakini tuombe yasitokee. Amen. Nafikiri ni hayo tu. Ubarikiwe. Mimi kama kiongozi siwezi kataa kuunga mkono, siwezi kubali kuunga mkono. Nasema kwamba tukae pamoja. Tukienda maandamano hatutapata suluhisho, lakini tukiketi pamoja tuzungumze, tutapata suluhisho. Kwa hivyo mimi siwezi toka ni kwa barabara na matawi kwamba naweka maandamano, lakini wangeitana wakae pamoja, naunga mkono wakae pamoja wazungumze.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi natangulia kushukuru Mungu maana yeye ndiye alitenga siku ya leo akafanya jinsi vile ilivyo kwamba sisi tuweze kushirikiana na tuweze kupokea ama kukula mkate wake. Ndio maana sisi ni watu wa mtu mmoja, na kama kweli sisi ni watu wa mtu mmoja hatuwezi kupikana, maana haturuhusiwi tena. Hata Biblia inatukataza kwamba sio vema watoto wa mtu mmoja ambaye ni Mungu aliye hai, Mungu wa Israeli kupikana ama kusukumana na kufanya maandamano. Kwa hivyo sisi kama kanisa, mimi kama kiongozi ambaye kweli leo Mungu amenijalia kuweka wakfu, mimi siungi mkono mambo ya maandamano. Hata Biblia inakataa. Ukisoma kitabu cha wa Romans 12:21 inasema kwamba tusije tukashindwa na mabaya, bali tushinde mabaya kwa mema. Kwa hivyo maandamano sio mazuri, maandamano ni mabaya. Kwa hivyo pia mimi naweza sema ninaunga mkono bishop wangu kwamba maandamano hapana, bali wangeshirikiana, maana ni viongozi. Na rais wa Kenya ambaye Mungu yeye ndiye alimchagua akamweka mahali pale, na hata na mzee wetu ambaye tunampa heshima Raila Amolo Odinga, waweze kukaa chini, maana hii Kenya ni kubwa, sio mtu mmoja. Wangeshirikiana wakae pamoja, maana utengano ni udhaifu, lakini umoja ni nguvu. Kwa hivyo kama watafanya maandamano, najua kwamba vitu vya watu wengi vitaharibika, na hasa sana sisi walio chini, sisi ambayo kweli hatuna mtu mwingine atakayetusaidia, maana wao kwa sababu ni viongozi wanaweza lindwa na wanajeshi, lakini sisi tunakaa risavu, hatuna mtu ambaye atakayetuangalia. Kwa hivyo tunashangaa itakuwaje. Kwa hivyo sisi kama kanisa tunaomba Mungu akaweze kusimama na viongozi wetu, asimame na nchi yetu ya Kenya, asimame na kanisa. Na kama sisi ni kanisa ambaye ni mitume, tutaomba ili jambo lisije likatokea, bali tunaomba amani Kenya iendelee, ili tukaweze kujimudu na tusonge mahali, ili tufurahie kama kanisa ama kama wananchi wa Kenya.
Labda umetawazwa leo, vile unaenda tu kuwahudumia wale ambao unaenda kuwahudumia, na pia wito kwa Kenya kulilia labda Mungu ili kuzuia maafa kama hayo kutokea.
Mimi nasema kwamba kwa upande wangu vile nimetawazwa kwa kiongozi kwa kanisa lake Mwenyezi Mungu, ningeomba Mungu anipe neema hata nikibali, ili wakati nitakuwa kwa ibada za maombi niwe mmoja wa wale watakaoombea Kenya iwe na amani na furaha, ili rasilimali zetu zisije zikaharibiwe na wahuni wengine watatoka from nowhere kuja kuharibu rasilimali za Kenya. Bali nitasimama kama kiongozi ambaye ameteuliwa leo kuombea nchi yetu ya Kenya, kuombea hata viongozi.
Tunashukuru Mungu, tusimame. Nataka wewe ambaye umesimama, shukuru Mungu kwa siku ya leo. Shukuru Mungu ametendea mazuri.
Kwa uwezo na uwepo wako. Siku ingine katende mambo yako mazuri. Napata Mama Bishop kuja kutufungia hii ibada.
Amen. Baba, katika jina la Yesu mfalme wa amani, ni wakati mwingine tunapotaka kurudi nyumbani tunasema ni asante. Tulianza na wewe Mwana Mungu, tumemaliza na wewe. Vita vitaka kutufuata katika njia ya Yesu Mwana Mungu ikapate kushindwa. Yesu ikapate kushindwa. Mwana Mungu, hata yule ambaye tumetawaza hapa, Mwana Mungu namweka mikononi mwako, ukamlinde, ukampe haki na maarifa jinsi anayoweza kuingia na kutoka Bwana. Vile shetani kumwanadamu ikapate kushindwa. Mwana Mungu walinde Bwana, tunasema ni asante. Jehova, tunapotoka toka na baraka na zingine tusiache. Yale ambayo sijaomba Roho Bwana utaniombea. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.